Wanaoishi karibu na eneo la janga la nyuklia la Chernobyl wamepata mabadiliko ya kijenetiki na kuendeleza nguvu mpya ya kipekee. Sasa hawaathiriwi na mionzi, metali nzito wala uchafuzi wa mazingira. Wanazuoni walikusanya sampuli za damu kutoka kwa mbwa 116 wa mtaa wanaoishi katika eneo la ukingo wa Chernobyl CEZ na kugundua makundi mawili tofauti ya mbwa ambao walikuwa na sifa za kijenetiki tofauti na mbwa wengine katika maeneo ya jirani. Hii inamaanisha kuwa wamejiandaa kuhimili athari za muda mrefu kutoka kwa mazingira haya yenye sumu na inatoa sababu ya kwa nini wanaendelea kustawi katika eneo hilo lililoharibika. Kuelewa jinsi mbwa walivyopata nguvu hii ya kipekee ya kijenetiki kunaweza kuelewa athari za kiafya za kuishi katika mazingira yenye sumu kubwa, si tu kwa mbwa bali pia kwa wanadamu. Janga la Chernobyl la mwaka 1986 lilikuwa ajali ya nyuklia iliyotokea kaskazini mwa Ukraine. Ilianza tarehe 26 Aprili kwa mlipuko wa moja ya vichoma vya mitambo ya umeme na kusababisha kutolewa kwa nyenzo nyingi za mionzi katika mazingira, jambo lililoongoza kwa kutolewa kiasi kikubwa zaidi cha mionzi katika historia ya binadamu. Baada ya tukio hili la huzuni, wanadamu waliondolewa kutoka Chernobyl na maeneo ya jirani ili kuepuka viwango vya juu vya mionzi. Kuanzia hapo, eneo hilo likaitwa eneo la ukingo la Chernobyl CEZ. Kutokuwepo kwa wanadamu kulitoa nafasi kwa wanyama wa porini kustawi na kuendelea katika CEZ ambayo ina mionzi ya 11.28 milirem, mara sita zaidi ya kiwango kilichoruhusiwa kwa wafanyakazi wa binadamu. Eneo la janga la nyuklia la Chernobyl ni mahali pa mazingira ya mionzi, lakini kwa namna fulani mbwa wa mtaa wanaweza kuishi hapo kwa miaka mingi, na sasa wanazuoni wanajua kwa nini. Inakadiriwa kuwa mbwa 900 wa mtaa wanaoishi katika CEZ, na wengi wao ni watoto wa wanyama ambao ni vipenzi kwa binadamu walioachwa nyuma kufuatia uhamisho wa watu wa Chernobyl. Norman G. Kleiman, mwanasayansi wa afya ya mazingira kutoka Chuo Kikuu cha Columbia, aliongoza timu ya watafiti kuchunguza jinsi maisha katika mazingira haya magumu yalivyoathiri kijenetiki mbwa hawa, kwani majanga yanayochafua au kuharibu makazi yanaweza kulazimisha wanyama wa porini kujifaa na kubadilika na mabadiliko ya mazingira yasiyo ya kawaida. Yeye na wenzake walikusanya sampuli za damu kutoka kwa mbwa 116 wa nusu pori ambao walikamatwa kwa njia za kibinadamu karibu na kituo cha nguvu cha nyuklia cha Chernobyl na kilomita 16 mbali katika jiji la Chernobyl. Sampuli hizi zilichukuliwa wakati wa taratibu za kuzuia uzazi na chanjo zilizofanywa na mpango wa Clean Futures Fund Dogs of Chernobyl katika miaka ya 2018 na 2019. Sampuli za damu zilielekezwa Marekani kwa ajili ya uchimbaji wa DNA na uchambuzi, ambayo ilifafanua muundo wa kipekee wa kijenetiki wa mbwa hawa. Kama vile makundi mawili madogo ya mbwa yalifanikiwa kuishi katika mazingira haya yenye sumu kubwa, alisema Kleiman katika taarifa. Mbali na kuainisha mienendo ya idadi ya mbwa hawa, tulianza hatua za awali kuelewa jinsi mazungumzo ya muda mrefu ya hatari mbalimbali za mazingira yalivyoweza kuathiri makundi haya. Yeye na wenzake walichapisha matokeo yao katika jarida la Canine Medicine and Genetics mnamo Machi 2023. Hasa watafiti waligundua zaidi ya 400 outlier loci au maeneo ya genomu ambayo yanaonyesha tabia au mifumo ya utofauti inayotofautiana sana na sehemu nyingine za genomu. Kisha walitambua jeni 52 zinazohusiana na maeneo haya ya outlier ambayo yanaweza kuwa na uhusiano wa kuathiriwa na uchafuzi wa mazingira katika kituo cha nguvu cha nyuklia, inasema utafiti huo. Kwa maneno mengine, mazingira ya uchafuzi yaliyojaa mionzi yaliwafanya mbwa hawa kuwa na mabadiliko ya kijenetiki yaliyoathiriwa kutoka kizazi hadi kizazi na hatimaye kuendesha mabadiliko yao katika hali ngumu. Lakini mbwa hawa wa mtaa sio wanyama pekee waliogundulika kuwa na nguvu za kijenetiki. Mnamo Januari, timu ya watafiti ilikamilisha utafiti ikionyesha kwamba mbwa mwitu waliobadilika na kuishi katika mazingira haya ya sumu wana uwezo wa kipekee wa kustahimili mionzi inayosababisha saratani.
Na mnamo Mei, wanazuoni walikuwa wakichunguza vichambuzi vya miti vya mashariki vilivyo na ngozi nyeusi ya kubadilika. Waliokaa karibu na eneo hilo waligundua kwamba wanaishi kwa muda mrefu kama wenzao wa kijani wasio na mabadiliko. Hii inaweza kumaanisha kuwa eneo la kuzingirwa linarudi kuwa na makazi ya wanadamu tena. Kleiman anatarajia kuwa utafiti wake na tafiti za baadaye kuhusu idadi ya mbwa wa mtaa katika CEZ zitasaidia wanazuoni kuelewa athari za kijenetiki za ufanisi wa muda mrefu wa mionzi na uchafuzi mwingine wa mazingira. Kwa kuchunguza athari za kijenetiki za kiafya za mazungumzo haya ya muda mrefu kwa mbwa, tutaimarisha uelewa wetu wa ujumla wa jinsi hatari hizi za mazingira zinavyoweza kuathiri wanadamu na jinsi bora ya kupunguza hatari za kiafya, alisema. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.